Bwana kocha bwana Edo Mkule binti Suleiman na Nasir Khalfani. Yaani nimejifunza kitu hapa, kuchukua saizi yako, inaitwa chukua saizi yako.
Chukua saizi yako.
Kichukua ambao sio saizi yako itakupa tabu. Kuna klabu hapo kwa ilimchukua mchezaji lakini si level yao. Kawaonyesha. Yaani kawaonyesha kiasi ambacho mpaka anaondoka yule mchezaji jini katoka mganga oi. Picha linaanza kwanza, katua tu pap kutua. Wamemsajili vizuri tu pale. Kumsajili vizuri nini? Kuna bosi yani ndio alijitolea mwenyewe kumleta yule mchezaji. Kwa kumsajili pale ikabidi sasa aelekee kambini. Sasa kwa bahati mbaya yule bosi akamwambia fikia kwanza hotelini, afu baada hapo tufanye mikakati ya kuelekeza kwa wapi? Mchezaji kufika pale ndo akasema mimi humu siondoki, mimi naishi humu. Hapo kitu. Na mimi humu ndo napokaa, ni humu siondoki humu ndani.
Ish.
Afu bosi akamwambia kwa siku 400 Edo.
Eh?
400 kwa siku. 400,000 anaambiwa chumba kwa siku.
Ah.
Bosi akasema haya tushikilie bomba. Aikaenda unaambia mtajiwe kwa kifunga goli au akiassist anataka 200,000. Yeye akataka hela nyingi. 200,000 tu. Akifunga kiassist ukisikia tu gol, unajua 200 yake iko pale. Ukisikia assist iko pale. Bosi akashikilia bomba. Sasa bosi akasikia tetesi tetesi kama kuna klabu inamtaka yule mchezaji. Basi ile klabu kweli ikainua simu.
Ije.
Bosi vipi bana, sisi tunamtaka. Mna bei gani? Tuna 70. Akamwambia leteni hiyo 70. Mchukue hata saa hizi mtaka leta.
Nani huyo?
Sasa mchukue hata saa hizi, mchukue. Labda mtu jinsi.
Nitoleni matatizo hapa.
Aje hapa. Hii 70 yenyewe ndio inaenda kulipa deni na hoteli.
Nani huyo?
Eja go hiyo. Tayari umri ushaenda, eja go.
Ti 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 tap.
Huyu mtu hii 70 yenyewe unanipa.
Naenda kulipa deni
Nakwenda kulipa hoteli. Mchukueni shughuli za nyuma. Si kuna mtu aitokea unajua kama
Yaani mambo inaitwa mocha kwa mocha.
size hiyo. Size?
yako.
Si mchezo. Sio mpaka ndo kuchukua nyanda.
Chi jamani.
Wamemwachia?
Kocha bwana mdogo kueleza. Anaonyesha na yule. Hivi unajua anaonyesha? Oh.
Hata huko alikwenda? Au hajaanza bado?
Acha sasa. Au mwingine sasa. Anawaonyesha bala sababu yule anaambiwa siku ambayo iko karibia na game kubwa ya kuamua. Unajua kuna game zinaamua msimu. Yeye siku mbili nyuma yuko Paris. Kaenda kumsimamia mkewe aita kiumbe dunia.
Nani huyo?
Nyanda. Nyanda kumbe alienda Paris naambiwa bado kama siku tatu game. Haiwezekani, mimi lazima niende zangu Paris.
Mkongwe leo utakokotoa mpaka.
Mkongwe leo legendari leo kama yupo gizani,
Leo utakokotoa leo.
Alafu naambiwa Nyanda si
angesharopoka. Angesharopoka.
Nishamjua.
kwenye mkataba wake alikuwa anataka nyumba yenye thamani dola 3,000 apangiwe. Sasa unajua sasa kwenye klabu ile ofisi ile kuna dost ndio zinasimamia dost. Unajua dost kwa mahesabu. Kwa mahesabu.
Dos dos.
Sasa dost katika mahesabu yao kwa mbona tatu nyingi sana. Kipa tatu. Akatafuta nyumba dola buku akagoma, kama mimi siingii humu ndani. Kaisha na mabegi nje, mimi siingii, nataka nyumba yenye thamani. Ikabidi apige bosi akamwambia muhindi, wewe hela yako yangu. Hela yako yangu. Mpe hata dola 5,000 akitaka. Ndio akawekewa Masaki huko. Anaonyesha.
Toa jasho.
Nyando.
Mpaka unajua usijua wenyewe wana msemo wao. Mwanamke akiwa jeuri mchukulie mwenzie.
Mikononi yuko vizuri.
Mkononi. Sasa hivi sio ambaye yani anaonyesha afu mkononi anawasaliti. Ndio akasema wewe shida yako mjeuri, sina kuchukulia mwenzio. Aondoke yani yuko kuna mtu mmoja aliposti oh ndo basi yupo pale pale.
Oh.
Yaani sasa wewe si jeuri. Sababu unajua kusema mtojo pale unajua anachukua 54 milioni najua.
Ha?
Kwa mwezi. 54 milioni ndo mtu wa kwanza hali nani katika ligi 54 milioni nakupa.
54 katika ligi yetu.
Alafu shati. Fei kapiga kule imo.
Imo.
Sports Arena.